Akizungumza kwa njia ya simu, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kigoma, kamishna msaidizi wa polisi James Manyama amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo, huku akiahidi jeshi hilo kutoa taarifa kamili mara baada ya uchunguzi kukamilika.
Taarifa ni za kweli kwamba ajali hiyo imetokea mchana huu majira ya saa 8 ambapo msafara wa Mheshimiwa Zitto akiongozana na mgombea ubunge kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo jimbo la Kigoma Kusini wamepata ajali, na mpaka sasa maafisa wetu wako kwenye tukio na tunasubiri taarifa za kitaalamu kwa sababu pia watu wake wameambatana na majeruhi.
Yes. Ndio.
Tunayejua kwamba wamepata majeruhi na tunaweza kuzungumzia ni mbunge wa Kigoma, mgombea ubunge kwa tiketi ya ACT jimbo la Kigoma Kusini pamoja na Zitto mwenyewe ndo wana majeraha, lakini kwa sababu kule utawala wa wilaya umetuma ambulance, nadhani observation kubwa watatoa wataalamu, then tutawapa taarifa.
Ndio.
Chama tunapenda kutoa taarifa fupi juu ya ajali iliyompata kiongozi wa chama ndugu Zitto Zuberi Kabwe katika jimbo la Kigoma Kusini wakati akiwa kwenye shughuli za kampeni. Wakati anatoka katika kata ya Kalya kuelekea Rukoma, kwa bahati mbaya gari lake limegongwa nyuma na gari la mbunge, na kwa hiyo gari lake lilipoteza mwelekeo likapinduka zaidi ya mara mbili. Gari lake lilikuwa na abiria watano. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wote wametoka salama, lakini wamepata maumivu na majeraha. Wamepata huduma ya kwanza na chama kimechukua hatua ya haraka ya kukodisha ndege ili kumchukua KC kutoka Kigoma kumleta Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu zaidi.
Nikiripoti kutoka mkoani Kigoma, mimi ni Wellington Masele wa ITV.